Ya nchi yetu ni kwamba ifikapo 2025 tuwe tumefikia kuwa kwenye taifa ambalo ni la uchumi wa kati. Lakini Mheshimiwa Spika, tuliangalie taifa la uchumi wa kati na tulipo. Ili tufike kwenye uchumi wa kati, tunahitaji tuboreshe viwanda kwenye nchi yetu. Lakini viwanda tutaviboreshaje? Lazima tusimame imara kwenye uwekezaji. Na Mheshimiwa Spika, ili Rais asisitize zaidi kuhusu uwekezaji, amewaita mabalozi wote Ikulu, akafanya dhifa ile, akala chakula nao, lakini akatoa tamko kwa wale ambao mnasoma soma magazeti kwamba mwaka 2019 ni mwaka wa uwekezaji. Rais alizungumza kwa wale mabalozi, lengo lake ni kwamba mabalozi wote wachukue tamko lile kwenye nchi zao kwamba Tanzania imeamua mwaka 2019 ni wa uwekezaji. Mheshimiwa Spika, mimi naomba dakika zangu nilizonazo zote nichangie kwenye uwekezaji. Mimi ni mwalimu ndugu zangu, na walimu tunaamini unafanya vizuri ukisimamia specialization. Nisingependa kuzungumza mambo mengi sana, nitazungumzia uwekezaji Mheshimiwa Spika, na nitachangia kwa maandishi pia nikizungumzia uwekezaji. Mheshimiwa Spika, mimi naifahamu nchi yangu vizuri. Nimekuwa bungeni hapa muda wa kutosha. Tumezungumza sana kuhusu pamba, na naomba waheshimiwa wabunge mnaolima pamba mnisikilize kidogo. Tumezungumza sana kuhusu zao letu la pamba, lakini Mheshimiwa Spika, nikiri bado hatujatumia pamba vizuri kwenye nchi hii. Kuna mikoa minne mikubwa Mheshimiwa Spika inayolima pamba. Mkoa wa kwanza wa Simiyu, mkoa wa pili wa Shinyanga, mkoa wa tatu wa Mwanza pamoja na Geita, na wengine wanajaribu jaribu, lakini hii ndiyo mikoa minne Mheshimiwa Spika inayolima pamba vizuri. Ukiangalia mkoa wa Simiyu, ukisoma vizuri utaona Simiyu pekee inalima asilimia zaidi ya 40 ya pamba inayolimwa hapa nchini. Sasa hapo nimezungumzia pamba ndani ya nchi. Mheshimiwa Spika, twende kwenye zao la pamba na nchi ya Tanzania, twende katika Afrika, twende kimataifa. Tanzania katika kilimo cha pamba ni namba 8, inachukua nafasi ya 8 katika nchi 30 za Afrika zinazolima pamba. Hiyo ni upande wa Afrika. Lakini Tanzania katika kulima pamba, Tanzania inashika nafasi ya 22 duniani katika nchi 77, Mheshimiwa Spika, zinazolima pamba. Kwa hiyo tunaweza Watanzania tukajipambanua kwamba tunalima pamba. Kama dunia nzima nchi zinazolima pamba ziko 77, Tanzania tunashika nafasi ya 22. Kama Afrika ziko nchi 30, Tanzania tunashika nafasi ya 8 export. Sasa sisi tuna namba 22 duniani Mheshimiwa Spika, tuna namba 8 Afrika. Tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi kama Bangladesh na kumzidi. Ni lazima serikali na Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, nenda ukamsaidie rais. Hakukuchagua kwa sababu nyingine, amekuamini. Uwekezaji ndio utakaotupeleka kufika kwenye taifa la uchumi wa kati, kwa sababu katika uwekezaji, iwapo serikali mtainvite mataifa mengi kuja kuwekeza katika textile industry, tutafika mbali, tutakuwa kileleni. Mheshimiwa Spika, tutafika mbali, nina imani kabisa. Mheshimiwa Spika, mimi ninaona vibaya kweli kale ka nchi ka Bangladesh hakana umaarufu, lakini kila nguo unayonunua Marekani made in Bangladesh, Bangladesh, Bangladesh. Hawana umaarufu huo. Ni kanchi kadogo kenye takriban Square mita ngapi? 150, 150,000, kitu kama hicho. Lakini kanaongoza duniani kwa kutuvisha mavazi, ni namba 1 akifuatiwa na China. Mheshimiwa Spika, ni nyenyekee serikali. Sasa ni wakati wa kusimamia uwekezaji. Mheshimiwa Rais amefanya vizuri sana tangu ameanza. Jamani, kuna ambaye hatakubali? Rais anafanya kazi nyingi sana. Sasa ninamwomba Mheshimiwa Rais kwa unyenyekevu mkubwa, nampigia na magoti, aipeleke nguvu yake kwenye uwekezaji. Na uwekezaji huo, Mheshimiwa Spika, aende akaitumie pamba ya nchi hii. Tutumie pamba ya nchi hii, tutafika mbali. Mheshimiwa Spika, nisingependa kusema sana kwa sababu nataka kusimama kwenye pamba. Na Mheshimiwa Waziri, naomba niseme ninachangia, nitakuletea faili lenye data ukamsaidie Mheshimiwa Rais kazi. Naunga mkono hoja Mheshimiwa Spika na kushukuru sana.
Sasa waheshimiwa wabunge, nakushukuru sana Mheshimiwa Anne Kilango Malecela. Niwaambieni waheshimiwa wabunge, kwa wabunge wazoefu ndio uchangiaji huo. Yaani uchangiaji wa hapa sikudanganye mtu. Barabara, nani kisima changu pale, kilimo, nani pale zahanati, bado sijui maji, yaani mbunge unachagua eneo moja au mawili at most katika dakika 10. Dakika 10 unazaje? Hey, haiwezekani. Yaliyobaki si unachukua karatasi? Yaliyobaki ndio zahanati ya kule Nyang'hwale sijui wapi, Nyashimo sijui nini, hiyo sasa unampelekea waziri vile vitu vile vingine vingine vile. Lakini mbunge ukitaka watu wakuelewe, serikali kuelewe, hata mtu mwingine akiuliza, wote hapa tuliokuwepo hapa jana, Anne Kilango amechangia nini bungeni? Utamwambia alichangia kuhusu uwekezaji wa pamba. Lakini wewe unasema ni sijui nini nini. Mtu aulize jana hivi, hata wewe mwenyewe ukiulizwa ulichangia nini jana, hata ukumbuki, sijui ilikuwa niongelea sijui nini na nini, lakini hiari ya moyo. Lakini kwa kweli ukipewa dakika 5 10 kwenye ishu yoyote utaongea machache yale ambayo unayaamini kabisa kwamba haya ndio msingi wa hoja yako. Mengine inaweza kama mifano mifano na kadhalika. Kwa hiyo nakupongeza sana mama senator kwa.